Kuna hili swala la Jay Melody pamoja na Diamond Platinumz sasa hivi limeshafika pazito kiasi cha kwamba watu wameanza kuleta ushahidi. Kuna video ambayo nitakuwekea hapo utaitazama, alafu ndio video ambayo watu wengi wamekuja kuionyesha kama vile uthibitisho juu ya kile ambacho wamekuwa wakikiongea kwa muda mrefu sana, kiasi cha kupelekea kwamba watu wengine wakaanza kuamini kuhusiana na kile ambacho walikuwa hawaamini huko mwanzo kuhusiana na Jay Melody pamoja na Diamond Platinumz, especially kuhusiana na swala la Jay Melody kuweza kuibiwa nyota. So nitakuwekea video hapo utaitazama jinsi ilivyokuwa, ambayo video hiyo nadhani ilikuwa kipindi kile ambacho walikuwa wana rekodi kipindi, I mean, ile collab yao ya Mapozi na Mimi ya kwake Jay Melody, Diamond Platinumz pamoja na Mr Blue. Ilikuwa ni ngoma ambayo ilihit sana, lakini baada ya pale Jay Melody design kama alififia kidogo, mpaka leo hii sio yule Jay Melody ambaye anahit kama huko nyuma, lakini watu wakasema kwamba Diamond Platinumz alimuibia nyota. Sasa hapo ndipo ambapo watu wakawa wanataka uthibitisho, amemuibia nyota kivipi? Mmejuaje juaje? Ilikuwaje? Lakini yote kwa yote, kuna video ambayo nimeona inasambaa sasa hivi, watu wanasema kwamba hiyo ndio video inaonyesha kwamba Diamond jinsi alivyokuwa anamchukua ama anachukua nyota kwa Jay Melody. So nitakuwekea hapo utazame, lakini kabla sijakuwekea hiyo video utazame hapa, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili usipitwe na video yote ile pale kuhusiana na trending stories kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama na kukisikiliza katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Hebu tazama hii video hapo, alafu narejea hapa kwa ajili yako.
Sasa angalia hiyo video ndo utaona nyota iliondokeje. Nyota ya Jay Melody ilichukuliweje? Mamaye utalipa.
Mama make leo leo kazi ipo.
Cheki hapo. Sasa nyota ndo ilibebwa hivyo, bora ukabebewa kende kuliko kubebewa nyota. Jamani, nyota ilichukuliwa hapo hapo. Utalipa, huwezi kupinga namna hiyo.
Sasa kama umetazama hiyo video vizuri, ni video fupi lakini ni video ambayo Jay Melody alikuwa anaonekana anaanza kuimba hapo, alafu wakati anaendelea kurekodi Diamond kama alikuwa nyuma yake hivi, alafu alikuja akasogea akamshika kichwa, kitu ambacho watu ndivyo, I mean, hilo ndio tukio ambalo watu wengi wanasema kwamba Diamond alichukulia nyota ya Jay Melody hapo. Na nimeona sasa hivi imekuwa ni trending story ambayo mwanzoni aliongeleaga Mwijaku, kama mnakumbuka vizuri kabisa kwamba Mwijaku alishasimuliaga kuhusiana na story kwamba Diamond alichukua nyota ya Jay Melody, lakini watu wakasema kwamba hapana, Mwijaku ni muhuni na vitu kama hivyo. Alafu ikaja sasa ikaletwa hiyo video ambayo watu wameonyesha sasa ni uthibitisho kwamba kitendo cha Diamond kumshika Jay Melody kwenye kichwa, basi moja kwa moja aliondoka na nyota ya Jay Melody. Sasa ni maoni ya watu, kila mmoja na mtazamo wake tofauti tofauti, lakini hiyo video nimeona watu wengi, hata wale waliokuwa wanasema kwamba mwanzoni walikuwa wanafikiria watu wanajaribu kuzusha tu taarifa, wanaanza kuamini kwamba kile ambacho watu wanakizungumza Jay Melody kuibiwa nyota, yawezekana ikawa ni kweli kitendo cha Diamond kumshika Jay Melody kichwani. Lakini kwa upande wako tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Unaungana na wale ambao wanasema kwamba Jay Melody aliibiwa nyota kwa namna kama hiyo ambavyo umeweza kuona kwenye hiyo video, au wewe una mtazamo wako tofauti? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo. Lakini kabla huja comment, usisahau tu kusubscribe in case ulikuwa hujasubscribe kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka wakati mwingine, bye bye.